Chukua mtoto wangu aje?
Dadako ndo ako na idea ya pale mtoto wako ako.
Dadangu, wewe ni babake, wewe ni baba mtoto, wewe ni ulikuwa babake.
Ndio babake.
Mimi ni babake ndio, lakini mimi sikuwa na idea ya kuchukua mtoto. Hadi wazazi wake ni dadake aliwaua ili achukue mali yake yote.
Ongea ukweli.
Kai!
Tulijua mali itaenda kwa dadake, na hapo tukakuja tukakuwa pamoja.
Kai! Kai! Yaani pia nyinyi wewe ndio uliua babangu.
Sasa mtoto
Bwana ukaua babangu. Mbona uwe wazazi wangu na wewe ulikuwa bwanangu?
Nilikwambia
sio mimi niliua.
amke mka.
Tulijua hatungepatia wazazi wakiwa hai.
Mbona mfanye hivyo? Mbona muue wazazi wangu?
Nikuambia.
Mbona mfanye hivyo? Mbona mfanye hivyo?
Karibu karibu. Geuka.
Babu, habari yako?
Salama yangu.
Usalama wako? Nimemleta mume wangu.
Umemleta mume wako.
Eh.
Mbona wewe hivi ufuatilie masharti yenye nilikupa?
Masharti gani tena baba?
Nilikwambia mimi natoa sacrifice wakikuwa na sister yako, sio umlete peke yake.
Na si ulikuwa umeniambia nimlete mume wangu na sister yangu. Lakini huku umeniambia dadangu anapaswa kukuja the same time na bwanangu. Tena ni lazima wakufe wote pamoja.
Nilikwambia inafaa wakuje siku moja.
Mbona?
Ndiyo itimie.
Nini inatimia?
Mababu hawezi wakakubali.
Kwa nini si huyu akufe yake, wewe akufe haraka haraka? Nimeleta mmoja, uniambie mtoto wangu mahali yako. Sasa nimeleta huyu, huyo mwingine ako safari, akitoka safari nitakuletea. Malizana na huyu haraka haraka.
Hamna cha kwenda safari, mimi nikichagua nimechagua.
Babu, unajua venye nimeng'ang'ana kupata huyu mwanaume.
Najua umeng'ang'ana, lakini ufuate masharti yangu.
Huku umenipea masharti. Kwani babu, mbona unafanya hivi?
Nafanya hivyo sababu mzimu haiwezi ikakubali.
Na si uniambie, kwani mizimu yako iongeangi kitu straight?
Mi
Si uniambie mizimu yako imesema hivi na inataka hivi.
naongea.
Sasa unaambia nikuje na bwanangu na sistangu. Uniambie nikuje na wao the same time. Mbona babu unanifanyia hivi?
Kwanza eti nilikwambia uje mpaka ule na mama Mifuna ako wapi?
Hapana, mama Mifuna nilikuwa nikuje naye baadaye after nimetoa watu wa kafara. Nimekuletea.
Baadaye.
Malizana babu, umalizana na huyu. Hata huyu anaweza simamia sistangu na asimamie yake. Huyu mtu ni mkubwa sana kwa kifo moja.
Unajua aje ni mkubwa?
Sina kwambia huyu hii damu yake inatosha. Kama ni Mungu anataka damu, hii yake inatosha. Ako na damu mingi sana.
Haitoshi. Haitoshi.
Sasa baba, huyu hata unajua hiyo dawa umenipea nimeleta ili umalizane na yeye amalize. Sasa hiyo dawa umenipea itaisha.
Namuona amefika hapa, lakini hiyo dawa haitoshi. Hapa kuna kipingamizi, maanake mi nataka hivi sister yako awe pamoja ndio nifanye kafara yangu nikamilishe. Kama mi sioni hivyo sioni tena.
Kafara kwani si umalizane? Okay, si hao watu watakufa tu. Malizana na huyu, alafu huyo mwingine nilete. Huyu si ndio uliniambia wa kwanza, bwanako na sistako.
Ndio nilikwambia wa kwanza.
Unaona? Bwanako ndio jina ya kwanza. So nimeleta bwanangu ile kitu yenye uliniambia ya kwanza.
Jina sio jina, lakini ni uchukue maagizo yangu. Kama unataka nifanye hivyo uje siku 7.
Kwani baba hutaki nisaidike?
Najua unataka usaidike, si wewe unamtaka mtoto wako?
Eh, sinamtaka mtoto wangu. Mbona hutaki nisaidike? So ufanye hivyo tu. Nimeleta chenye ulikuwa unaitisha. Mbona unanizungusha zungusha?
Kuzunguzi, mimi naenda na tatizo lako.
Tatizo langu mara nikuje mama Shifuna, mara nilete sacrifice, mara mtoto wangu unataka kuua.
Maanake mi jinsi ninavyokuelezea wewe huelewi.
Sasa unataka nifanye nini? Si umalizane na huyu
Namalizana na yeye lakini wewe huelewi. Nimekuambia uje siku 7 na sister yako awe ndio ikamilike.
baba, malizana na hata amenikasirisha. Una hii stress zote nimekuwa ni yeye alichukuanga mtoto wangu.
Usije ukalia.
Silii, lakini mbona ni uchungu wa mzazi baba, ni uchungu wa mzazi baba.
Najua yeye ndiye alichukua mtoto wako, lakini tulia.
Malizana na huyu, muue tu haraka haraka. Mimi hata simtaki, hata sitaki kumuona.
Siwezi, hata mi siwezi muua haraka hivyo venye unadhania. Maanake unanijua.
Sasa itafanya nini?
Unajua maagizo yangu.
Maagizo si ndio umenipea sasa eti nikuje na wao? Mbona wakufe wote pamoja? Si mmoja akufe yake huo mwingine.
Hamna cha kukufa yake. Mimi nilikwambia nawataka wote wawili pamoja. Haya, wewe unaenda unaja na huyu mmoja, mimi nifanyaje?
Baba, hata unajua siku ya kukufa kila mtu anaendanga kaburi yake peke yake.
Eh,
Mbona unataka kubebanisha huyu?
Najua anaenda peke yake, lakini mimi nataka niwaue wakikuwa pamoja, ndio nini yangu ikamilike.
Kwa nini? Sasa tufanye aje?
Eti unataka mimi nione giza? Mimi sitaki kuona giza wewe.
Kwani hao watu wako na nguvu kukupita? Unaona ngiza aje?
Hapana, mimi najua. Mimi sinajijua mimi mwenyewe. Mimi najijua mimi mwenyewe.
Sasa tufanye aje baba?
Ni utulie, uende uje siku 7. Sister yako akirudi ikiisha nini, si mimi ndio mwenye kila kitu huku.
Na huyu si dawa yenye nimempea itaisha. Juu sitaki sasa, unajua akijirudia ajisikie, sitaweza kumleta hapa tena.
Utamleta,
Kwa hivyo hiyo dawa itaisha
itaisha siku 7.
siku ngapi?
Au unaonaje? Si ni hivyo?
Siku 7 baba, si ni mingi sana kama sijaona mtoto wangu.
Mtoto wako ako sawa, mali yako ako sawa, hamna lile linampata libaya.
Tena nitaleta hawa tena uniambie unataka kitu ingine babu.
Siwezi omba kitu ingine, kila kitu itakuwa sawa. Ufuate maagizo yangu, maanake huyu kaa ni dawa, mi nitamlekezea atakuwa sawa.
Nimengoja miaka 10,
Ngoja miaka 10,
bado siku 7 nitangoja.
tungoja siku 7.
Nimengoja miaka 10 kuona mtoto wangu. Siku 7 si kitu, nitavumilia na ningoje. Sawa baba,
Usije ukajali, kila kitu itakuwa sawa.
sawa baba, ndawaleta wote.
Tawaleta wote.
Eh.
Niambie,
Hizo siku 7 ni mingi sana.
sio mingi.
Usimalizane na huyu mtu, mbona hutaki kummalizia?
Yesu mmaliza,
Kwa nini babu?
manake huyu kona siri anayo na sister yako kona siri ako nayo.
Siri gani yenye sijui? Si already ameniambia ni yeye anajua mahali mtoto wangu wako. Kuna siri ingine?
Hakuna, kuna ingine yenye wameweka wao wawili, mababu hapa wanasema hivyo, na lazima niwapate,
Ni siri gani? Hebu mababu si watoboe, ni siri gani?
lazima niwapate wakikuwa wote, ndio ikamilike.
Si umesema huyu ako na siri yake babu.
Ako na yake na sister yako ako na yake,
Hiyo yake ni gani? Hiyo tu ya kusema ati ni yako na mtoto wangu, ama kuna siri ingine?
kuna ingine na siwezi nikaongea, mi siwezi nikashoboka.
Na kama unajua nani apaswa kutoboka? Mimi nitajua aje hiyo siri?
Inafaa wakuja wakikuwa wote itakuwa sawa, na wataka wakikuwa wote bwana yako na sister yako.
Babu, babu, si unasema huyu ako na siri yake, mbona yake wakuje na sista yangu? Na tena huyu ona venye ako, dawa imemweza, hawezi toboa hata ajielewi.
Ataongea, mi nitamfanya ongea hiyo siri ameiweka, usije ukakuwa na saka, ondoa kila kitu,
Harakisha ili umuue, harakisha tu kufanya hizo nini zako ili at least atoboe hiyo siri nijue ni gani.
atatoboka. Mababu, babu mama, mzimu, mzimu, kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa. Sana jifahamu. Ni nini kilichoendelea?
Na siongee.
Hebu ongea, ongea kila kitu.
Mtoto ni dada yake alikuja na hiyo idea ya kumchukua. Tulichukua mtoto, lakini mahali mtoto yupo ni dada yake anajua.
Mlichukua mtoto wangu aje?
Dada yako ndo ako na idea ya pale mtoto wako ako.
Dadangu, si wewe ni babake, wewe ni baba mtoto, wewe ulikuwa babake.
Ndio babake.
Mimi ni baba yake ndio, lakini mimi sikuwa na idea ya kuchukua mtoto. Hadi wazazi wake ni dada yake aliwaua ili achukue mali yake yote.
Ongea ukweli.
Kai!
Tulijua mali itaenda kwa dada yake, na hapo tukakuja tukakuwa pamoja.
Kai! Kai! Yaani pia nyinyi wewe ndio uliua babangu.
Sasa mtoto
Mbona ukaua babangu? Mbona uwe wazazi wangu na wewe ulikuwa bwanangu?
Nilikwambia
Sio mimi niliua wazazi wako, ni dada yako aliua wazazi wako.
Ulikuwa na dadangu, unawezaje ua wazazi wangu?
Hiyo yote ni dada yako alifanya.
Tulimkosea nini dadangu? Wazazi wangu walimchukua akiwa chokora, wamemlea, mbona amua kuwaua?
aliamua kuwaua
Nini yenye mlikuwa mnataka mungesema na mungepewa?
Wenyewe tulitaka mali ya wazazi wako.
Si mungesema na angepewa.
Tulijua
amgempa.
Mbona mfanye hivyo?
hatungepatia wazazi wakiwa hai.
Mbona muue wazazi wangu?
Yani kila kitu
Mbona mfanye hivyo? Mbona mfanye hivyo? Babu, malizana na huyu mtu, mumuondoe duniani.
Nilikwambia lazima ule sister yako aje.
Malizana naye babu, malizana naye.
Lazima sister yako aje, wakikuwa na yeye ndio niwaue.
Nilikuwa naona nakosea kuua mtu kama huyu. Nilikuwa naona nakosea ati juu nilikuwa nampenda na ni baba mtoto wangu.
Nilikwambia uko na kitu ameiweka.
Kumbe wameishi kunikosea, wameishi kuondoa tu kila kitu yote yenye nilikuwa napenda.
Na wewe huwezi ukajua, huwezi ukajua. Ndio aliua mamako.
Yeye mwenyewe pia aliondoka, hata sina haja na yeye. Nilikuwa tu naona nakosea, kumbe hata sikuwa nakosea.
Sasa wewe kenye inatakiwa sister yako umlete huku, unanisikiza kwa makini?
Nahurumia tu mtu mwenye hajielewi. Nakusikiza babu.
Sister yako namtaka. Friday uje na yeye na bwana yako, kila kitu itakuwa sawa. Usikuwe na sakara kumpata huyu, huyu hawezi enda popote. Usilie,
Babu, mtoto wangu nitapata lini?
mtoto wako ako sawa, mali ako sahi, ako sawa.
Mimi babu, wa watu sitaki kukaa na wao duniani tena.
Najua hutaki kukaa na wao.
Sitaki hata juu, hata sijui kama ni mimi wataua.
Nilikuwa nakwambia uko na siri wameweka.
Sasa dadangu kuna siri ingine anajua. Hawana siri ingine watu wawili. Na sifanye huyo aitoboe.
Yeah, ingine huyo haezi toboa, lazima sister yako akuwe ndio ikamilike. Lazima wawe wote ndio kila kitu ikuwe sawa.
Kai, Jesus.
Lakini kila kitu itakuwa sawa na bwana akatarudi fiti.
Sasa hata sijui nini inauma zaidi.
Hamna la kuuma.
Sijui kama ni baba mtoto mwenye nimezaa na yeye.
Sister yako ndio ana shida.
Sijui kama ni kifo cha wazazi wangu chenye nimekosiwa na dadangu na bwanangu. Hata sijui nifikirie nini, sijui nifanye nini.
Usijali.
Yaani unakaa tu na watu kumbe ni nyoka.
Hii dawa nakupa hii ndio kila kitu. Sister yako akija umwekee kwenye chakula alafu mlete hadi hapa. Sawa.
Si uniweke tu niende nimwekee imuue.
Haezi muua, lazima nimuue kwa mikono yangu mwenyewe. Eti unataka kujifanyia kazi.
Hapana babu,
Unakuwa na kiburi nini?
si kiburi babu,
Yesu akasamia hapa au tunasumbua na wewe.
si kiburi babu.
Kwa maagizo yangu.
Sawa babu,
Unisikize kwa makini. Sister yako namtaka.
sawa babu,
Kama atakusaidia mtoto wako. Uje na yeye.
sawa babu.
Sawa. Weka hiyo. Mwekee kwenye chakula. Si umesikia maagizo yangu?
Nimesikia babu.
Sasa nataka nimrudishe kwenye mikono yako penye alikuwa, manake maneno ya mababu anaishia huku.
Sawa,
Na sister yako akija walete wote ile siku ambayo nimekuambia. Umesikia?
sawa babu,
Kila kitu itakuwa sawa. Huyu ako kwenye mikono yako.
sawa babu,
Weka hiyo dawa venye nimekuambia, unanisikiza wewe?
sawa babu, sawa babu, sawa babu.
Kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu iko sawa. Unaweza ukaondoka.
Mliua wazazi wangu na mimi namalizana na nyinyi mmoja kwa mmoja.
Na sister yako anataka akuue wewe, kitu yenye hujui.
Gani?
Ndio nakwambia ulete sister yako aje hapa.
Sawa, sawa babu,
Maanake ana vitu mingi sana ameweka yenye hata bwanake hajui.
sawa,
Alimpa tu maneno ya juu juu.
sawa babu,
Uje naye.
sawa.
Unaweza ukaondoka, unaweza mchukua.
Ndio nafikiria.
Sasa yako kwenye mikono yako, hawezi akakuweza.
Mawazo.
Sawa.
Kila kitu itakuwa sawa.
Nitawamaliza nyinyi wote wawili. Mmecheza na fikira zangu, mkacheza na hisia zangu, mkacheza na maisha yangu na mkutosheka.
Babu.
Mmeenda mpaka kucheza na maisha ya mtoto wangu. Nyinyi wawili sibakishi chochote.
Toka nenda salama.